Kuabudiwa, mfalme wa amani. Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova, unastahili. Nyanyua mikono yako juu, mwabudu Bwana. Haleluya Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Jehova, maana unaweza. Tunakuabudu Jehova, maana unatosha. Tunakuabudu Jehova, maana unastahili. Tunakuabudu Jehova, maana hakuna kama wewe. Oh, raba shanta rabo sika riko popo popo rianda rabo shanta riko bobo bobo rianda rabo sheke. Tunakuabudu Jehova, maana unastahili. Tunakuabudu Jehova, maana unaweza. Tunakuabudu Jehova, maana peke yako hakuna kama wewe Bwana. Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Ni mwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova. Oh, ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi
kama
siyo
wewe? Mwabudu Baba.
Nimwabudu nani mimi
kama
siyo wewe?
Hakuna
Hakuna mwingine wa kuabudiwa
kama ila
ila ni wewe
Oh, ni mwabudu nani?
Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe?
Kama siyo
Nimwabudu nani mimi kama siyo
hakuna
hakuna mwingine wa kuabudiwa ila ni wewe Jehova.
Rabashekeriamos. Rinda korabashekenderesikiriamanda.
Indorobosaka rakofusi
Rakoso toko rabayanda rasiki.
indorobosikirikasaka.
Rindosi kirianda rabasheke.
Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu, mfalme wa amani.
Reposo koria manda rashekeria. Yenderesi manda rabako. Ando rosekeria mashi.
Rakapasiki, unastahili kutukuzwa.
Korobo shekeria masete.
Wewe ni El Shaddai, Mungu mwenye enzi yote.
Yenderia manda rabo. Korobo shekeria masara.
Wewe ni Yawe, Mungu shikaye maagano.
Yerindo sakamanda. Koporia basha kanteresia.
Ufalme wako upo mahali hapa.
Kondorosi kiria bashaka.
Rakoposiki rindorobosa kanda.
Rikonda raseri. Kanderia bashakara.
Ufalme wako ni ufalme unaodumu milele yote, ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Yorobo shekeria masada. Yokoria mashende rikabasi.
Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa miungu.
Koborosi kiria masa. Kando rapashi. Yorosi ndaramande.
Rakapasiki, wewe ni mkuu wa miungu.
Yereria basha kando. Korinda bashekeria masa.
Rikanda randorobosaka, inueni vichwa vyenu enyi malango.
Karo repesiri. Rindo koria bashakaramase.
Rakapasiki rindorobosa kanda, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Rikonda roboshikiria masiki. Rindo boshekeria basiki.
Rikanda randorobosaka, leo Bwana amevunja, hakuna wezaye kujenga.
Karo riaboshekeria masi. Roboshekeria maseke. Rikamasata.
Rakapasiki, leo Bwana amepangua maamuzi ya walioaminiwa.
Kopore peseke. Raroboshekeria. Yendoroboshekeria masa.
Rakapasiki rindorobosa kanda, nchi sikia.
Ikoria basa. Kandaraba. Kando rabai. Koria pasaka.
Rakoposiki rindorobosa kanda, Bwana amenena, nani asemaye hapana?
Kanda rapaseria. Koria mashakara. Yoroboshekeria.
Rikapasiki rondorobosa kanda, amesema navyo vimeumbika.
Kandorobosh. Riabobosheke. Kandaraboshekeria masa.
Rikoposiki rindorobosa kanda, Bwana ndiye mchungaji wetu.
Koroboshekeria masa. Keria masakabosh.
Rakapasiki
Koroboshekeria mase.
rindorobosa kanda, rokoposiki ribosa kanda kandorobosiki.
Liadhimishe jina la Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Endelea kuomba, endelea kutukuza jina la Bwana.
Randorobosikanda ribos. Bwana Yesu asifiwe.
Uweza wa Bwana umetufunika, si mnajua eh? Si mnafahamu somo tulilo nalo na vitu vinavyoendelea katika ulimwengu wa roho. Sio mara kwa mara ninatoa nafasi ya mtu kusema alichokutana nacho kwenye ulimwengu wa roho. Ukiona ninaachilia namna hiyo, maana yake ni Mungu karuhusu. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Benson Msechu. Tuko na mtumishi wa Mungu Emmanuel Mchao, hebu punga mkono namna hii, pamoja na anko wetu Joyce Ombeni. Tulikuwa tuwe wengi, lakini Mungu ametupa nafasi kwa sisi, na kila mmoja anasimama kwenye nafasi ambayo Mungu amempa. Jana nilikuwa nikiwaelezeni kwamba kuna mwingine anaomba kwa nguvu kubwa, kuna mwingine anaomba kidogo kidogo, lakini maandiko yanasema kila mtu na enende sawasawa na wito walioitiwa. Anayeomba kidogo kidogo, kama ndio Mungu kampa kuomba hivyo, asije akafikiri kufanana na yule mwingine, kwa sababu hatufanani. Wewe ni original, hakuna kopi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikuwa akiomba na Mungu akaichukua nafsi yake kwenye ulimwengu wa roho. Sasa alinishirikisha kwa sababu nilishawaambia wote tulioko nao pamoja na Emmanuel Mchao, pamoja na Joyce Ombeni, pamoja na Ombeni mwenyewe na timu nyingine iliyoko nyuma yangu, kwamba tukienda kwenye huduma, Mungu akikushirikisha jambo, usiongee na wenyeji kwanza mpaka ulilete kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tupate nafasi ya kupima na kuona hicho kitu ni cha kusema au sio cha kusema. Nilikuwa naongea na mchungaji, nikawa nasema na baadhi ya watumishi ambao nimekutana nao hapa around, nikawaambia ukipewa kitu cha ukweli ambacho huruhusiwi kukisema, ukikisema umekosea. Ukipewa neno la Bwana la ukweli Lakini hukutakiwa kulisema. Ukilisema umekosea. Na kwa sababu hiyo haliendi na ule upako, kwa sababu ulichopewa sio cha kusema. Sasa kwa kuwasaidia wengine nilisema tu kwamba chochote ambacho Mungu anawasemesha kipitie kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lengo ni zuri tu ili tupime tuone, pia tusikilizie rohoni kwamba ni Mungu anasema, na kama kasema useme, au kasema tu ili uombe, kwa sababu sio kila kitu unachofunuliwa na Mungu cha kusema. Nakupa dakika 2 Benson, useme kile ulichokutana nacho, alafu baadaye nitaachilia ile neno. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu alisema na mimi juzi, lakini pia amezungumza na mimi pia siku ya leo.
Sema cha juzi, cha leo utakifundisha.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko na mke wangu natembea mahali. Sasa nikaona amegeuka nyuma, anaanza kuuliza kwa waganga, anataka ajue utabiri wa mambo yake anapokwenda. Sasa nikawa ninakataa, nikaambia no, hayo mambo sio sawa. Kwa nilipoamka nikashtuka, nikasema mke wangu poomba, Mungu akasema na mimi, akaniambia ni kanisa la Turiani kwamba wakina mama wengi wanaenda kuuliza kwa waganga, wakina baba hawako tayari, wengi wao wanasita, lakini wao ndio wako mstari wa mbele kwenda kwa waganga. Na baada hapo ndipo Mungu akameweka neno moyoni mwangu. Amen.
Unaweza ukaketi. Nenda na microphone yako, unaiweka hapa tena. Mungu asifiwe. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya. Hakikisha tu ubaki na jina langu moyoni mwako. Unabaki na jina la Yesu. Mnaotafuta msaada kule kwingine, msaada wenu huu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Wewe bwana mdogo, mbona umetekewa? Weka microphone chini uendelee na kazi yako. Amen. Msivute upako sasa nikaanza kuzungumza vya kwenu. Wacha niruhusuni niseme neno la Bwana. Si mnaniruhusu eh? Msivute upako wa watu wa huko. Msivute upako. Wewe hebu punga mkono hapo. Na wewe hapo punga mkono. Punga mkono kabisa, punga mkono. Muwe pamoja. Kwa sababu kuna neema ambayo haiji mpaka mmekuwa pamoja. Haya, shusha mkono. Mama, umenielewa ninachosema? Eh? Umenielewa? Tunafundisha habari za Roho Mtakatifu na siku za mwisho. Leo ni siku ya 6. Ni sawa? Na tulizungumza vitu vingi. Nikisema nirudi tulikotoka, hatutafika tunakotakiwa kwenda. Lakini haya mafundisho yapo na tutaona kama Mungu anaturuhusu kufanyeje. Lakini nikiwa nje ya nyumbani ndiko nilikopewa kufundisha ninachokifundisha. Na kama ulikuwa hujui, nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka. Nilipokuwa nimechoka, nikawa nimeomba, naona nguvu za Mungu zinanitembelea. Alafu Mungu akanisemesha ya kwamba kuna uamsho anaouachilia katika nchi, sio ya kule nilikokuwa sasa, ya Tanzania. Na huo uamsho unapita kwenye eneo la maombi, Lakini pia unapita kwenye uvuvio wa Roho Mtakatifu. Wale ambao ulikuwa hutegemei Mungu atasema nao, atasema nao. Lakini pia kuna mahusiano ya karibu kabisa. Haya mambo ya uamsho huwezi kuyazungumzia ukamweka Roho Mtakatifu pembeni. Tulizungumza ya kwamba katika nyakati hizi anaimarisha utu wa ndani. Tulizungumza kwamba kuna mahali panatikiswa. Si mnakumbuka mliokuwepo jana? Na tuliona kuna mahali palitikiswa kweli, si unafahamu? Unakumbuka kile ambacho Mungu alikuwa amesema mfupa utamtafuta mfupa mwenzake. Alikuwa akizungumza kwa habari ya kanisa, kwa sababu sasa kila mmoja ambaye Mungu amemuita anakuwa na taka kusimama peke yake. Lakini kanisa la Turiani Mungu analikusanya pamoja. Mnaweza mkawa mmeitwa kila mtu ana huduma ya kwake, lakini kuna namna Mungu anawaweka pamoja. Unakumbuka wewe Mzava, nilisema cha kwako endelea kukiatamia, na mimi nakuombea pia huduma ya kwako. Kwa sababu kuna vikundi viwili ndani ya kikundi kimoja, si ndio? Haleluya, haleluya. Sasa niacheni niseme neno la Bwana la leo. Mko tayari kuniachia sasa? Bwana Yesu asifiwe. Leo ananisemesha ya kwamba anakwenda kuachilia usikivu. Anakwenda kuachilia usikivu. Sasa ni asemayo hapa ni mambo ambayo hayako mbali, yanatokea sasa. Ninaeleweka vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 43. Okay, ngoja nitumie mfumo wa kidigitali. Kitabu cha Yohana sura ile ya 11 mstari wa 43 na 44. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Mmesikia mstari? Sasa na mimi nimewahi kufundisha mara kwa mara, lakini sikia ninachokiona huku kwenye huu mstari. Biblia inasema, naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Jambo la kwanza, alipolia kwa sauti kuu, unisikiliza vizuri, aliachilia roho ya ufufuo. Jambo la pili, kilichomsaidia Lazaro kutoka ni kwa sababu alipokufa usikivu wake haukufa. Na jambo la tatu, kilichomsaidia kutoka sio usikivu peke yake, lakini ni pamoja na utii. Yesu alipaza sauti akasema, Lazaro, njoo huku nje. Kwa hiyo inamaanisha Lazaro alisikia, na aliposikia akatii. Kwa hiyo aliposema lile alilolisema ni roho, kwa sababu alishawahi kufundisha akasema, maneno ninayoyasema ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo ukae na kujua neno linalotamkwa ni roho. Aliachilia roho, yule roho akatengeneza usikivu kwa mtu aliyekuwa mtii. Biblia inasema Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Kama alitoka nje aliyefungwa na alitokea kaburini, inamaanisha kuokoka na kufunguliwa ni vitu viwili tofauti. Inatangulia wokovu, inafuata kufunguliwa. Kwa sababu alitoka nje lakini akiwa amefungwa. Na wewe ulipookoka ulitoka mautini ukaja uzimani ukiwa umefungwa. Katika mchakato huu tunaona kazi tatu zilizofanywa na wawili, mmoja Yesu, wengine wanafunzi. Wanafunzi walifanya mbili, Yesu alifanya moja. Ungependa kujua ya Yesu? Alimuita Lazaro. Ungependa kujua kazi mbili za wanafunzi? Ya kwanza walisogeza jiwe, la pili walimfungua Lazaro aliyefungwa. Iko hivyo hivyo. Walisogeza jiwe. Kwa sababu alisema lisogezeni jiwe. Hakusema mkiisha lisogeza jiwe mfungueni. Kwa hiyo inamaanisha hakuwa amefungwa au kufungwa sanda lilikuwa ni jambo la rohoni. Okay, ngoja niweke hivi. Kama alisema Lazaro njoo huku nje na akatoka aliyefungwa, inamaanisha hakuwa anazungumza na Lazaro aliyefungwa sanda. Alikuwa anazungumza na Lazaro aliyefungiwa sehemu fulani katika ulimwengu wa roho. Angekuwa anamaanisha Lazaro aliyefungwa sanda, na tunajua asingeweza kutoka mpaka amefunguliwa kisha atoke. Kama alimuita akiwa amefungwa hivyo hivyo, inamaanisha kuna kifungo kisichoonekana kwa macho, na sio kifungo cha miguu na mikono, ni kifungo cha mahali penye uwazi alikokuwa amefungiwa. Na kama aliitwa atoke, tuna uhakika haikuwa anatokea kaburini. Kwa sababu kama angetokea kaburini, mtu aliyefungwa sanda hawezi kutoka kaburini mpaka kwanza amefungwa hizo sanda, mpaka kwanza hizo sanda zimefunguliwa. Kwa aliposema Lazaro njoo huku nje, hakuwa na focus kule kaburini. Alikuwa na focus sehemu fulani ambapo Lazaro alikuwa amefungiwa. Huyu Lazaro aliambiwa njoo nje ni Lazaro nafsi, ni Lazaro roho aliyekuwa amefungiwa sehemu. Sasa asingeweza kutoka nje watu wakaiona roho, kwa sababu roho haionekani. Ilibidi ile roho iingie ndani ya mwili alafu iruke ikiwa na ule mwili. Na ndio maana hakuna aliyemuuliza Bwana Yesu, subiri kidogo, hawezi toka huyu ndugu mpaka kwanza tukamfungue ili ukimuita atoke vizuri. Kaka Peter, mbona unanitazama kwa nguvu? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo roho ya Lazaro ilipewa usikivu na neno ambalo Yesu alisema kwa sauti kuu, njoo huku nje. Kwa alikuwa anaisemesha roho ya Lazaro. Halo, kuna mtu hajaelewa? Kwani kufufuka ni nini? Huwezi kujua maana ya kufufuka mpaka umejua maana ya kufa. Kufa maana yake roho inatoka kwenye mwili. Kwa kufufuka maana yake ni roho inarudi kwenye mwili. Wapi hujaelewa sasa? Hujasikia? Nasema hivi, kama kufa ni roho kutoka kwenye mwili, basi kufufuka ni roho kurudi kwenye mwili. Na kama Lazaro alifufuka, inamaanisha roho ilirudi kwenye mwili. Na kama Yesu kwa mchakato wa kumfufua Lazaro alitaka Lazaro afufuke, lazima aseme na roho ambayo haiko kwenye mwili irudi kwenye mwili. Hasa hapo kama uelewi tena umebisha tu. Kama unanielewa kupunga mkono wako. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine alafu baadaye tuweze kuendelea. Jambo ambalo nataka nikuonyeshe ni kwamba Roho Mtakatifu Anawajibika moja kwa moja kwa habari ya nyakati za mwisho kuwafufua kwanza wale waliokuwa wamekufa. Si mnafahamu wafu watafufuliwa, bahari nayo itawatoa watu wake. Muhusika mkuu ni Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu, nisikilize vizuri kabisa kabisa, anahusika kuliviringisha jiwe. Mnakumbuka wakati Lazaro amekufa, turudi pale pale. Unakumbuka Yesu aliwaambia litoeni jiwe? Kumbe hata yeye mwenyewe Yesu alipokuwa amekufa asingeweza kutoka kaburini mpaka jiwe litolewe. Mathayo sura ya 28 mstari wa 2. Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 2. Mwambie aliyoko karibu na wewe kuelewa. Anasema, natazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka mbinguni akaja akaliviringisha jiwe akalikalia. Kwa Lazaro, Yesu alikuwa na msaada wa mtu kusaidia kulitoa jiwe. Kwake mwenyewe hakuwa na msaada. Kwa sasa safari hii Yesu anafufuka, wanafunzi kwa huzuni na hofu ya Wayahudi walikuwa wamejificha sehemu, na walikuwa na shida sio tu ya huzuni, lakini pia walikuwa na shida ya hofu. Na sio tu kwa sababu ya hofu, walikuwa wamepoteza uhakika kabisa ya kwamba Yesu atafufuka. Kwa hiyo saa yake ya kufufuka imefika, hakuna kumsaidia kutoa jiwe. Biblia inasema malaika akashuka kutoka mbinguni akaliviringisha jiwe akalikalia. Kwa hiyo ukiona shida uliyoiombea imeondoka alafu ikarudi tena, ni kwa sababu jiwe lilipoviringishwa halikukaliwa. Kwa sababu kama aliliviringisha haliko tena pale, alilikalia ili iweje? Ili asije mwingine akaliviringisha akalirudisha pale kabla Yesu hajatoka. Kwa hiyo muombe Roho Mtakatifu asiliviringishe tu jiwe, alikalie mpaka utoke. Hujaelewa ninachosema nini? Nasema hivi, ninyi mnaofanya maombi ya deliverance na nini, alafu mtu anakuja anakuambia ndugu, kimerudi tena, kiko wapi sasa hivi? Kwenye kiuno. Basi kwenye ulimwengu wa roho jiwe lililoviringishwa halikukaliwa. Halo? Halo? Sasa nisikilize vizuri. Malaika aliviringisha jiwe akalikalia, Yesu akatoka. Lakini mnakumbuka mliokuwepo jana tulipokuwa tukizungumza swala la tetemeko, kwamba katika tetemeko ndilo linaloleta nini? Mabadiliko. Mnakumbuka mliokuwepo jana? Na hapa palitokea tetemeko la nchi. Mabadiliko ni kitu gani kilichotokea? Malaika alishuka akaliviringisha jiwe. Sasa usije ukafikiri ile tetemeko lilikuwa tu linatikisa misingi ya gereza na nini na milango kufunguka na vifungo vyote kulegezwa. Kama alikuwa na focus kwenye gereza lililojengwa juu ya ardhi, vipi kuhusu pango, kaburi walikomuweka Yesu? Tetemeko lilishuka, lilikuwepo kwa ajili ya nini? Ni kitu cha ulimwengu wa nini? Wa roho. Kuna mahusiano makubwa kati ya tetemeko na ujio wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tulisoma jana kwenye Matendo ya Mitume 4:31, walipokwisha kuomba, mahali pale walipokuwa wamesimama pakatikiswa, alafu wote wakajaa Roho Mtakatifu. Walipokwisha kuomba, mahali walipokuwepo pakatikiswa, alafu wote wakajaa Roho Mtakatifu. Kuna vitu kwenye maisha, kuna ardhi uliotokea, kuna eneo fulani la biashara, kuna mahusiano ya aina fulani, lazima yatikiswe kumruhusu Roho Mtakatifu kuingia kazini. Na niliwaambieni kuna maeneo yanatikiswa. Hata zile huduma ambazo zimechukua nafasi ya Yesu zitatikiswa ili Roho Mtakatifu aingie kazini. Kuna mtu ananisikia bado kidogo?
Halo. Sasa mimi nilikuwa naona hapa anazungumza habari za malaika. Lakini ukienda kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 11, kitabu cha Warumi sura ya 8 ule mstari wa 11, Biblia inasema hivi: lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu. Picha inayotaka uione hapa, hazungumzi malaika aliyelivingirisha jiwe, anazungumza roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu. Kwa hiyo Yesu kutoka kaburini, Roho Mtakatifu alihusika. Kule kwa Mathayo 28:2 hasemi waziwazi, tunaona tetemeko. Bila shaka ndani ya lile tetemeko kulikuwepo na upako. Halo? Ndani ya ile tetemeko lazima ilikuwepo demonstration of power. Ndani ya ile tetemeko kulikuwepo na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Kule kwa Mathayo hakusema waziwazi. Huku kwa Warumi 8:11 anasema waziwazi, Roho yule aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, ataihuisha na miili yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye muhusika mkuu wa ufufuo katika huduma iliyokufa, katika uchumi uliokufa, katika biashara iliyokufa, katika ndoa iliyokufa, katika nini kilichokufa, katika nini kilichokufa. Roho Mtakatifu jina lake lingine anaitwa Roho wa ufufuo. Kuna mtu ananisikia bado kidogo?
Amen.
Kwa huwezi kuzungumzia ufufuo ukamweka Roho Mtakatifu pembeni. Kwa Mathayo atakwambia lilitokea tetemeko la nchi. Kwa Warumi atasema ni roho yake yeye yule aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Anakaa ndani yenu akifanya nini? Akifufua vinapokufa, akihuisha vile ambapo vimekufa. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Kama unanielewa punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukienda vizuri kwenye Yeremia 33 mstari wa 3. Kitabu cha Yeremia 33 ule mstari wa 3. Mwambie aliyeko karibu na wewe kuelewa. Naona mmeipenda hiyo. Ukienda kuitumia mahali inaweza isiwe na upako kwa sababu sasa huo ufunuo kuanzia kwako. Usijaribu kuwa mimi, jitahidi kuwa wewe. Niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Umeuona mstari? Ulishawahi kusoma wakati mwingine? Umebeba mambo matatu. Niite nami nitakuitika. Ukimuita ili umuitike unahitaji nini? Kusikia. Nami nitakuonyesha ili uone unahitaji nini? Macho. Mambo makubwa usiyoyajua ili ujue unahitaji moyo. Kwa hiyo mstari huu umebeba macho, masikio na moyo. Kuna mtu amenisikia bado kidogo? Sasa sikia, niite nami nitakuitika. Sasa kama umemuita na akakuitika, unahitaji nini ili ujue kwamba amekuitika? Masikio. Nami nitakuonyesha. Unahitaji nini ili uone alichokuonyesha? Mambo makubwa magumu usiyoyajua. Usiniambie akili, moyo. Kwa sababu hiyo kibiblia akili hazikai kichwani, zinakaa moyoni.
Ndio maana mtoto asiye na akili usimpeleke shule, kwa sababu hakuna shule inayotoa akili. Kwa nini hamtaki kuelewa? Haya, na yule mnayemuitaga ana akili za kuzaliwa nazo, alienda chekechea lini tumboni mwa mama yake? Si ndio kwenye kitabu cha Kutoka 35:35 anasema umewapa watu hao akili za moyoni. Kwa akili zinatoka kwa Mungu. Shule unaenda sio ili kupata akili, ili kusaidia ubongo wako kutafsiri akili zilizoko moyoni. Kipare tunaita integration. Ubongo kazi yake ni kuintegrate, kutafsiri kilichoko wapi? Moyoni. Sasa ni watu wachache sana wanaopeleka watoto wao kwa Mungu ili awape akili za moyoni, alafu shuleni wakasaidie mazingira ya ubongo wake kutafsiri. Kwa asiye na akili ni yule ambaye hakuna connection nzuri kati ya kilichoko moyoni na kwenye ubongo. Ndio maana atakwambia najua, alafu unamwambia elezea. Anakwambia ninachokijua najua tu. Kwa sababu uwezo wa kuelezea unachokijua unahitaji ubongo. Kuna mtu ananisikia sawa sawa bado? Kama unanielewa kupunga mkono. Sasa niite nami nitakuitika. Unahitaji Roho Mtakatifu akupe usikivu ili akikuita uisikie sauti yake. Nami nitakuonyesha. Unahitaji Roho Mtakatifu akupe macho yenye kuona ili akikuonyesha uone mambo makubwa magumu usiyoyajua. Usiyoyajua yanahitaji moyo wenye ufahamu. Ndio maana nikakwambia kuna macho, masikio na moyo. Ngoja nijaribu kukuonyesha kitu kingine ambacho kimezungumzwa waziwazi, labda utaelewa vizuri. Mathayo sura ya 13 mstari wa 15. Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 15. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na masikio yao hayasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho, wakasikia kwa masikio, wakaelewa kwa mioyo. Imeandikwa hivyo hivyo kwenye Biblia yako. Lengo la kukupeleka huku nini? Nione haya mambo matatu sasa hayazungumzwa tena kimafumbo mafumbo. Ngoja nikuonyeshe. Amesema hivi: maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito. Umeona moyo? Alafu akasema na kwa masikio yao hawasikii. Umeona masikio? Na kwa macho yao yamefumba. Alafu akafafanua sasa kazi ya kimoja kimoja. Akafafanua kazi ya kimoja kimoja. Akasema wasije wakaona kwa macho, kazi ya macho ni kuona. Wakasikia kwa masikio, kazi ya masikio ni kusikia. Wakaelewa kwa mioyo yao, kazi ya moyo ni kuelewa. Ndipo Biblia imesema kazi ya moyo ni kuelewa, wasije wakaongoka. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akitaka kukusaidia, kabla ya kuachilia msaada, anakupa macho yenye kuona, anakupa masikio yenye usikivu. Ndicho nachozungumza hapa. Anakupa moyo wenye kuelewa. Lengo anataka kukuokoa. Lengo anataka uongoke. Moyo ukiwa mzito, usijaribu kupeleka hizo akili shuleni, hazitaelewa. Okay, ngoja nijaribu kuweka hivi. Mwenye moyo mzito ni mgumu kuelewa kuliko mwenye bongolala. Hamjasikia bongolala? Mtu yeyote mwenye moyo mzito utaona akiwa na tabia ya kutokuamini, lakini pia atakuwa na tabia ya kutokuelewa. Atakuwa na tabia ipi? Kirahisi kumuona. Mbishi. Mbishi. Si useme tu tupone. Mbishi. Unamwambia kabisa, lakini Mungu anataka hivi. Hamna, mimi ndo najua.
Wajuaji wengi hawajui. Au niseme kabisa kabisa, kwa wanakuwa sio wanyenyekevu. Huwezi kuwa spiritual giant wewe. Unaweza ukahubiri mpaka povu zikatoka, kama hakuna neema iokoayo hakuna atakayeokoka. Kwa hiyo usiwekeze sana kwamba see mimi naachiliaga moto. Na ndio maana unaweza ukaachilia moto hata moshi hauonekani. Kwa sababu sikiliza, hakuna upako unaochukua nafasi ya Yesu kwenye maisha ya mtu. Dada, mtu anaweza akaja akaleta msaada wa Mungu kwako, usije ukampa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Hata kama kaja kwa jina la nabii, hata kaja kwa jina la mtume, pokea kile ambacho Mungu amekuletea, rudi magotini mwambie Jehova asante. Usimpe nafasi ya Mungu kwenye moyo wako. Ninaelewa wako wanaopepewa kitu cha kukusaidia brother, alafu sasa wanataka wachukue ile nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Awe na spirit of control. Akipiga chafya, wacha babangu, unasemaje? Yule sio babangu, ni mdogo wako tu. Hakuna upako unaomfanya mtu awe baba yako. Hii ya kuita baba, Your spiritual father is not the father of your spirit. Baba yako wa kiroho haruhusiwi kuchukua nafasi ya baba yako ndani ya moyo wako. Anaweza akawa baba wa kiroho, mheshimu, lakini bado mwenye maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako ni Mungu ambaye ni baba yako. Haijalishi amekusaidia mpaka wapi. Kaka, unanisikia? Anaweza akaja shangazi yake, asije akasubutu kuchukua nafasi yako kwa watoto wako. Akija na pizza, wewe waambie watoto unalipa school fees. Alafu nawauliza kati ya school fees na hela ya kununua pizza zipi nyingi? Sema daddy ni school fees, basi shangazi yako ni shangazi tu, mimi ndo baba. Lakini hujawahi kununulia pizza. Sasa unafikiri bei ya pizza na bei ya school fees ipi nyingi? Sema kwani bro unatetea nini? Nafasi. Usikubali. Anayekuletea msaada usimuone yeye, muone Mungu aliyempa kukuletea huo msaada. Vinginevyo utagombana na Mungu njiani. Kwa sababu kati ya vitu Mungu anavyopambana navyo na kupigana navyo kwa nguvu zake ni nafasi yake isichukuliwe na kitu kingine chochote. Hata mumeo hawezi kuchukua nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Si mnakumbuka Jumapili nilisema mpe mume nafasi moyoni, lakini usimpe moyo. Siku umempa moyo umeisha. Na akijua ameubeba anakufanya anavyotaka. Atachelewa, anajua mwanamke hawezi lala mpaka nimefika. Lakini kuna aina ya maombi. Unaweza ukaomba ukasema, Mungu najua napata shida kwa sababu ndugu nilimpa moyo. Kuanzia sasa katika jina la Yesu nahamisha moyo wake kwake na uweka kwako. Soon or later, pole pole utaanza kugundua afanya anavyofanya, amani ya moyo ipo. Kwa sababu amani yako ipo mahali ulipoweka moyo wako. Kaka, si ni kweli? Nilimaliza kufundisha nasikia tu watu wanaongea huku nje. Unajua saa zingine masikio si yapo tu wazi. Sema, hey, usimpe moyo. Nikamwambia Roho Mtakatifu imekolea hii. Imekolea. Lakini baadaye nikauliza, hivi Mungu kuna nini kinachoendelea? Akaniambia watu walikuwa wameumizwa sana. Nimewapa plan. Sasa usiitumie vibaya. Ukisema sikupi moyo wangu, sema haraka haraka hapo hapo umeupeleka wapi? Ili silete tafsiri mbaya. Mnasikia ninachosema? Na ukitaka kujua ibilisi anayeng'ang'ania moyo wako ukae kwa mtu, ni pale ambapo unaenda kwenye maombi, unapigwa vibao kwa kuwa umetoka kwenye maombi.
Amekasirika kabisa. Shida nini? Hiyo fellowship ndio imekuoa. Hujaoa roho yangu lakini. Siku, lakini enendeni pole pole. Enendeni pole pole. Tunakoelekea ni nyakati za hatari. Ile ya kumwamini kabisa kabisa, futa. Wewe weka imani yako kabisa kabisa kwa Yesu, huku kwingine punguza. Mbona uniamini? Namwamini Mungu juu yako. Sasa mbona ulalamiki tena? Nimegundua malalamiko hayalipi. Mbona ulikuwa unanitishia unaenda nyumbani na uko tu hapa kwangu? Sema hapa sio kwako. Biblia imesema umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Hii ni meza ya kwangu, siondoki. Maana najua kuna mtesi anayekupigia simu kukuuliza vipi bado yupo? Mjibu hivi, nipo, haondoki mtu. Haleluya, haleluya. Nani anaelewa anachozungumza? Hebu tufike mahali tumpe Roho Mtakatifu nafasi yake. Anataka kuachilia usikivu ndani. Na ukimsikia Mungu anachosema, my God, kuna kitu kinashuka hapa sasa hivi. Uko tayari kukipokea? Upako haukupi mwelekeo. Sauti iliyoko kwenye upako ndio inakupa direction. Na ndio maana unaweza ukashukiwa na upako bro, ukaanza ropo sakarabashika, lakini ukishamaliza amen, hata hujui uende wapi. Stress ziko pale pale, uchungu uko pale pale, lakini ulinena mpaka kamasi zikatoka. Ni afadhali usingenena ukasikia kuliko umenena lakini hakuna ulichosikia. Unakumbuka kilicholeta mabadiliko kule kwenye uumbaji sio roho ya Mungu kutulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ilipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Angenyamaza, roho ingebaki, lakini nuru isingelikuwepo. Kuna watu waliokoka hawana direction, sio kwa sababu hawana upako, ni kwa sababu hawasikii kilichobebwa na ule upako. Na hata hivyo, alimradi wameupata, wao wako tu ropo sakandarabashekerebesika, lakini akimaliza akasema haleluya, muulize ehe, vipi, umesikia nini? Hamna, nimesikia tu nguvu za Bwana zimenitembelea. Kasemaje? Hamna. Haleluya. Tena mnapoongea hapo nasikia tena. Subiri kidogo. Na ndio maana wanaonena kwa lugha hawabadiliki. Leo unasikia ninachosema? Upako wa kweli ukikaa ndani yako, matazamio yako ya kwanza sio majibu ya maombi yako, ni mabadiliko ya tabia yako wewe unayeomba. Ili maombi yatengeneze ushuhuda kwa muombaji kabla hayajaleta majibu ya yale unayoomba. Kuna mtu ananisikia bado kidogo? Na kwa nini hakuna ushuhuda? Kwa sababu hakuna usikivu. Usiniambie ulisikia nguvu za Mungu. Mungu alisemaje? Mimi sijajua kiwango ambacho una kiu ya kumsikiliza Mungu. Sijui kama unafahamu. Na hakuna imani yoyote ya ukweli isiyobeba mambo mawili, ufahamu na usikivu. Si unajua Yesu ni Bwana? Si unafahamu Yesu anaokoa? Si unajua yeye ndiye mfalme wa wafalme? Umejuaje nje ya kumwamini? Hakuna. Hakuna. Ile tu kwamba unajua yeye ni mfalme wa wafalme ni kwa sababu unamwamini. Kuna mtu ananisikia bado kidogo. Lakini sasa kama unamwamini na umsikii, ni tatizo la kiufundi. Tunaishi nyakati ambazo usikivu wako ni wokovu wako. Na kuna vitu Mungu anazungumza vya ajabu sana. Akikwambia ondoka, mwambie unaweza kunisaidia mimi siondoki, niko hapa hapa. Jaribu kusema hivyo uone. Utafia hapo. Kuna saa Atakwambia ondoka. Kuna saa atakwambia baki. Kuna saa atapiga mweleka hicho kikombe chenye chai yenye sumu kivunjike na chai imwagike. Kuna saa ataruhusu ufakamie hiyo chai na isikudhuru. Usikariri, wewe fuata maelekezo. Usio ukasema mbona kile cha mwenzangu kilidondoka, kama hii ingekuwa na shida kingedondoka tu, umeking'ang'ania namna hiyo, unasema kingedondoka tu, haviendi hivyo. Mungu ana sababu zake. Mungu ni Mungu muweza wa yote. Kuna wakati atakuepusha, alafu kuna wakati hakuepushi, anakupigania. Lakini yeye ni Mungu. Ukiona anakuambia usipite hiyo njia, mwambie lakini wewe ni mfalme wa wafalme. Kama kuna adui hapo si utamshughulikia tu, mimi naenda. Jaribu kwenda uone utakapopigwa. Akikwambia usipite, anamaanisha usipite. Na usijaribu kuhoji. Kwa sababu kuna vitu vingine hata ukimuuliza kwa nini hakupi, hakupi sababu. Unatakiwa utii sababu uikute kama ushuhuda. Kuna mtu ananisikia upande wa kiroho? Kiu nilio nayo, huyu Roho Mtakatifu ambaye anapita katika nyakati hizi awape usikivu. Kwa sababu kuna watu wengi wamejikwaa kwa sababu hawakuwa na usikivu. Wameomba vibaya kwa sababu ya kukosa usikivu. Unaweza ukakemea, kumbe unamkemea Roho Mtakatifu. Unaweza ukakemea, kumbe unakemea muujiza wako. Wewe umefikiri Isaka angebandika mkono kwenye tumbo la waifu wake? Au hujasikia kilichofuata? Alikuwa akimuomba tumbo la mke wake lishike watoto. Watoto wamekuja, lakini sasa kwa staili ya maumivu. Yule mama akasema kama ni kuishi kunanisaidia nini? Bora nife. Biblia inasemaje? Isaka akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia tumboni mwa mke wako kuna mataifa mawili. Kwa hiyo asingeuliza akaenda kubandika mkono kukemea, matokeo yasingekuwepo. Wewe mara ngapi umekemea? Na kwa taarifa yako umekemea kitu ambacho sio cha kukemea. Manesi mlioko hapa, usijaribu kumwekea mama mjamzito mkono ili maumivu yatulie, kwa sababu yale maumivu yametengenezwa kufungua njia. Yako maumivu yanapita kwenye maisha yako nyakati hizi kukufungulia njia. Lazima uweze kutofautisha hii ni labor pain. Chochote cha kimungu kinachotakiwa kuzaliwa duniani kinakuja na maumivu. Hata wokovu ulizaliwa duniani kupitia maumivu ya msalaba. Na hakuna namna yoyote Yesu angeweza kabisha akakwepa. Ndio maana aliposema Baba, kikombe hichi kiniepuke, akagundua ya kwamba hakuna namna ya kuepuka labor pain kama unataka mtoto. Akasema lakini si kama nipendavyo, mapenzi yako yatimizwe. Lazima uweze kutafsiri vitu, na uweze kupata tu tafsiri mpaka kwanza Mungu amefungua masikio yako ukawa na utulivu. Watu wa Mungu sasa hivi wamemchukulia Roho Mtakatifu poa tu. Yaani tumemzoea kupita kiasi. Lakini niko hapa kukuelezeni hivi, anastahili heshima ya Yesu mwenyewe. Apewe nafasi yake. Tumeenda mno kwa mazoea. Uje kuona mtu anasema 1 2 3, tuanze kunena kwa lugha. Watu wako rapa papa, yani imeshakuwa kama utaratibu fulani tu. Leo Bwana asifiwe sana. Zile nyakati za kuletewa kitenge na mumeo, alafu uanze robo sakanda raba ishe, umkute yuko juu ya kifua cha mwanamke mwingine, ropa kasanda raba shokorobo. Nasema lea nini? Roho wa Bwana amenitia nguvu. Najua pamoja na hii hali ninayoiona Jehova atambadilisha. Tutajua Lea ana Roho Mtakatifu wa kweli, sio kuletewa kitenge. Kwa nini unasikia kunena kwa lugha usome umeletewa viatu vipya? Kwa hicho kipimo nani mwenye Roho Mtakatifu hapa? Yaani umemfumania kabisa. Alafu unasema furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Sasa inakuwaje umejaa Roho Mtakatifu unasema unatamani ardhi ipasuke uingie huko? Umemaliza kazi ya Mungu wewe. Sikiliza, Roho mnayemzungumza sio yule wa kuletewa kitenge unanena. Ni yule ambaye umekutana na mazingira haya wapo. Alafu ghafla Roho Mtakatifu anashuka ndani yako kwa nguvu. Unafiwa, unanena kwa lugha. Jirani anazimia. Kuna mtu ananisikia? Hebu mpe Roho Mtakatifu nafasi. Saa zingine.
Unaongozwa huelewi, husikii Mungu amesema nini juu ya maisha yako. We brother, unafikiri ninachokizungumza hapa ni cha kwangu? Sio cha kwangu. Tukiingia ndani nitakwambia mwaka jana na mwaka juzi sio sawa sana mwaka huu. Hapa katikati kuna kitu kimepita. Usijaribu kuniuliza nimejuaje, hata mimi sijui nimejuaje, lakini najua. Siwezi kuelezea mfumo, lakini si Roho Mtakatifu yupo kazini. Na ndio maana usibaki na jina la kwangu kwenye moyo wako. Mimi ni sauti tu ya mtu aliye nyikani. Mimi ni ndugu yako katika Kristo Yesu. Sina kitu. Na mimi nahitaji maombi yako kama wewe unavyohitaji maombi ya kwangu. Ile tu kwamba kuna vitu Mungu anapitisha kwangu kwa ajili yako havinifanyi nichukue nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Nafasi ya Mungu iko pale pale. Wewe nisahau mimi, lakini usimsahau Mungu wako, maana amekukumbuka katika nyakati hizi. Nataka nikaombe ili mtu asikie. Nataka nikaombe kwa ajili ya masikio yako. Nataka nikaombe kwa ajili ya macho yako. Nataka nikaombe kwa ajili ya ufahamu moyoni mwako. Maana saa zingine ukikosa ufahamu, hutaita akakuitika, na utalalamika hajakuitika, kumbe kakuitika ila wewe ukusikia. Atakuonyesha, utalalamika kwamba huoni, kumbe shida haiko kwake, shida iko kwenye macho yako. Utalalamika kwamba mbona hayo magumu aliyosema atanionyesha, atanipa kuyafahamu siyafahamu, kumbe shida iko kwenye moyo. Kwa hiyo badala ya kuendelea kusukuma tu usio yajua, nenda kwa Mungu akupe macho. Nenda kwa Mungu akupe masikio. Nenda kwa Mungu akupe ufahamu moyoni. Amani itakaa na wewe. Unafika mahali unajua kwamba hapa ninapopitia ndio uchungu wa kuzaa. Ikifika saa ya namna hiyo, Mungu haepushi uchungu. Kaulize manesi. Saa zingine progress ya labor kama haiendi sawa sawa, wanamuuliza mama swali jepesi. Ungependa kulijua? Wanauliza hivi, unasikia uchungu? Akikwambia hamna kitu, wala usimuulize baadaye njia imefunguka mpaka wapi, kwa sababu hakuna njia inayofunguka pasipo nini? Uchungu. Niseme kidogo. Ukitaka kujua hiyo ya kwako ni kitu kinazaliwa, ni pale unapoomba alafu jambo linabeba sura ya kuharibika zaidi. Ujue hapo wamekuja na drip. Wala usijaribu kulalamika. Unasema mtumishi, nilikuwa namuombea huyu mtoto afaulu, ndio kapata zero kabisa. Hakuna shida, ni sindano ya uchungu. Unasema inakupeleka wapi? Inakupeleka kwenye leba, sio msalabani, fellowship. Maana Mungu angejibu kila kitu, usingekuja saa zingine hapa. Ndio maana msalaba ulimaliza matatizo, ukabakiza mahitaji. Nje ya mahitaji tusingeabudu. Na Mungu akatengeneza mfumo wa kukusaidia kidogo kidogo, maana akikupa vyote unasema sasa naenda kuabudu ili weje? Kila kitu unacho. Anakupa kidogo kidogo. Kuna vingine anaminya. Alafu Mungu wai anakuambia nilikuwa nakufundisha kwamba kuna umuhimu wa kufunga. Saa zingine mateso ni shule nzuri sana. Sio kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Natamani jambo fulani litokee kwenye moyo wako sasa. Ila achilia moyo wako kwa Bwana. Mwezi uliopita nilikuwa nchi fulani. Nikaenda fellowship. Upako wa Roho Mtakatifu ukashuka. Mwenzangu alikuwa anafundisha, wala sikuwa nafundisha. Lakini sasa Mungu ameniweka kwenye mazingira nikiliona wingu najua lipo. Hata wewe kuna mahali ukijizoeza kukaa katika uwepo, ukienda mahali haupo, unajua haupo. Wala uhitaji hata sasa hivi hapa kama uko vizuri utajua uwepo wa Mungu umejaa humu ndani. Utajua tu. Hata akija mtu mwingine kutoka kule nje akiingia hapa ndani atagundua hapa ndani pana moto. Uwepo umeshuka. Nikamwangalia yule kiongozi anaenda anamgusa yule mhubiri mabegani. Nilisikia machozi. Yule mhubiri anakazana, kuna kitu Mungu anafanya pale, anaenda pale. Naona tu kiongozi macho yake yako ameshakwazika, uso umeshakunjamana. Alafu rohoni nikasikia Yesu akisema, waambie wanipe nafasi. Waambie wanipe nafasi. Kanisa la Mungu limemnyima Roho Mtakatifu nafasi. Tumeweka kipaumbele ratiba ya kwetu, lakini sio ya Roho Mtakatifu.
Tumetembea kimwili, tulianza katika roho, tunakamilishwa sasa katika mwili. Tumekuwa watu wa itifaki kama wenye dini zao, wanaoongozwa na roho sasa hivi hawapo. Tunatembea mno kimwili, tunaenenda mno kimwili. Wakaja wakasema, mtumishi, tumeona una kitu cha Mungu, lakini tunataka tukuinterview. Kwa hiyo uje fellowship kama siku mbili tatu hivi, na kwenye Bible study tuangalie theolojia yako. Na mimi nikawatazama usoni nikawaambia, hamwezi kumpima Roho Mtakatifu kwa akili zenu mkamuelewa. Kwa sitaki kupoteza muda, siji. Kwa sababu vitu vya rohoni unavielewa kwa jinsi ya rohoni. Kama nina roho wa Mungu, Roho wa Mungu atakushuhudia. Uhitaji sana kufuatilia. Alafu nikawaambia, wewe unafikiri kama nina vitu feki, ninashindwa kwa feki, naweza nikawa feki. Nikanena kwa lugha kabisa. Kwanza mtu yote aliyeko feki lazima pretend yuko kiroho kuliko unavyofikiria. Alafu nikamwambia sikilizeni rohoni. Wakatuma wajumbe wawili. Mwambie kama Mungu anamruhusu siku ya Ijumaa aseme na sisi neno la Bwana. Nikamwambia ratiba ya Roho Mtakatifu imegoma. Alafu nikamwambia sikuja huku kwenye nchi ya kwenu kutafuta madhabahu. Iko madhabahu ya kitaifa na kimataifa iliyoko ndani yangu. Saa ya Bwana ikifika nitasema. Waliona mtu wa ajabu sana. Wakaanza kubishana wao kwa wao. Sisi tulikuwa tunafikiri anang'ang'ania nafasi. Sasa rohoni naona wanavyozungumza. Hapo nawaambia sikilizeni mnachowaza. Wengine wakasema kule Tanzania bwana kuna wachawi sana. Huyu jamaa atakuwa ni mshirikina. Haiwezekani akajua tunachowaza. Na ndio maana kuna usikivu ukiupata watashindwa kutofautisha mganga wa kienyeji na wewe. Kwa hiyo tayari kupigwa mawe. Ndio maana kutembea na Yesu kuna gharama kubwa sana. Utaitwa kila jina baya, hakuna shida. Lakini cha msingi usiangalie wanaokuita, mwangalie aliyekuita. Hujasikia? Unajua kwa nini Stefano alipata ujasiri? Ungependa kujua? Kapigwa jiwe la kwanza, kapigwa la pili. Akagundua kona yangu nisiwatazame wanaonipiga mawe. Biblia inasema akainua macho yake akatazama mbinguni. Alipotazama mbinguni akamuona Yesu amesimama, alafu baadaye akamuona akisimama. Biblia inasema hivi, akauona utukufu wa Mungu. Wewe huuoni utukufu wa Mungu kwa sababu unachunguza sana wanaokusema. Kumbe unatakiwa uishi kama vile hujawahi kusikia. Uishi kama vile hujui kama unasemwa. Wewe unakazana kuutazama msalaba. Huangalii kushoto wala kulia. Na hutauona utukufu mpaka umekaza macho yako kumtazama aliyekuita. Wakati unataka kuona utukufu wa Mungu, simama kwa miguu yako. Waimbaji, tumuimbie Mungu. Saa ya Bwana imefika. Ninashauri tusitembee humu ndani ile saa ya utukufu wa Bwana unatufunika. Brother, Bwana asifiwe sana. Habari za mkeo ndugu yangu? Bado wapi na wakati yuko humu ndani? Njoo, njoo, njoo.
Hallelujah.
Kanda rabosheke.
Mungu afanye alichokikusudia kwako, uwe na kiu na uwe tayari. Unataka Mungu akufanyie alichokikusudia kwako, uwe na kiu na uwe tayari. Mungu aliniambia, Emmanuel, waambie watu wangu katika nyakati hizi kila neno nitakalolisema nitalitenda. Maneno yangu hayatakawilishwa tena hata moja. Kila neno nitakalolisema nitalitenda. Sasa ninajua ya kwamba ni nyakati za utimilifu wa lile neno la kinabii ambalo Mungu analiachilia kwa kanisa lake. Kuna watu wako hapa, Mungu anawapa macho yenye kuona. Kuna watu wako hapa, Mungu anawapa masikio yenye kusikia. Kuna watu wako hapa, Mungu anawapa mioyo yenye kufahamu. Tayari Baba anapita katikati yako, anapita kwako, akiona utayari, akiona kiu anakujaza, akiona utayari wako, akiona kiu yako anakupitia. Iko roho ya neema inaachiliwa juu yako. Kile ambacho Baba amesema anakifanya sasa. Ninaona roho ya Mungu iko juu ya watu, iko juu ya watu, iko juu ya watu, iko juu ya watu. Pokeeni hiyo neema, pokeeni hicho kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kupokea sasa, anza kupokea sasa. Anabisha hodi, anatamani aone kiu ulio nayo, anatamani aone utayari wa wewe kupokea. Achilia moyo wako kwa Bwana, usisubiri mtu akuwekee mikono. Mkono wa Bwana uko juu yako. Wa kwanza anapokea, wa pili anapokea, wa tatu anapokea, wa nne anapokea. Receive it, receive it, receive it. Yes Lord, yes Lord, yes Lord. Anakutembelea mahali ulikosimama ili litimie lile neno lililoandikwa, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume, na kati yenu nitatembea, asema Bwana. Ndoa zinapona, huduma zinapona, macho yanatiwa nuru, moyo unatiwa nuru, unatiwa ufahamu. Pokea kwa jina la Yesu. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Ninaona nguvu za Mungu zinawatamia watu, ili ukiita asikie, ukibisha afungue. Aliposema niiteni nami nitawaitikia, akikuitikia usikie, akikuonyesha uone, mambo makubwa magumu uyajue moyoni mwako. Giza lililoko kwenye moyo linaondolewa. Rinoboshekeria masando robosheke ariko sekende rikabashando roboshekeria masanda rikondo robosheke rikanda rabaseke rindoboshe rabosh. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Nguvu za Mungu zinakuatamia hapa. Kuna watu ninawaona hapa, ninaona tu mauti inawaachilia. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Yesu yuko hapa. Damu ya Yesu inanena mema. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Ninamsikia Roho akiniambia mwekee mkono na umtamkie hili neno. Kwa hiyo kuna mtu yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale, yuko pale. Nguvu za Mungu zinamhudumia mtu. Kuna maagano yanavunjika. Usiogope, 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 usiogope. Jesus name. In Jesus name. Ulipita katika bonde la uvuli wa mauti. Nalikuwa pamoja na wewe japo hukuniona, lakini nalikuokoa ili unitumikie. Saa yako ya kuondoka ilipofika niliairisha, na saa hii ile roho ya neema iko juu yako. Sasa hautakufa bali utaishi. Mkono wa Mungu uko juu yako.
Walifuta kumbukumbu lako katika nchi ya walio hai, lakini mimi nikaliandika, asema Bwana wa majeshi. Jesus, ile roho iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu inashuka ndani yako kama umeme, kama umeme, kama umeme. Take it, take it, take it in Jesus name. My God, huyo roho hata kuacha, huyo roho wa neema hata kuacha, huyo roho wa neema hata kuacha. Ulipita kwenye mapito magumu sana ya kuhatarisha roho yako, na nilimwona Bwana akisema njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana. Bwana alikuvusha ili utangaze sifa zake kwa mataifa, na ile roho ya neema iko juu yako. My Lord, my God. Yes, Jesus. Rakosoto yorobo shekeria masato rikoraba shekerinda basaka yorobo shekenderika masanda yorosi kirisha karabasete yokonda rika boshekerinda rakosondo robo shiki rikanda raba shekerika basiki. My God, my God. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Kuna jambo Mungu anafanya hapa. Kuna jambo Mungu anafanya hapa. Ninamwona mama mmoja mjane, yuko upande huu, yuko kule nyuma. Najua anakaa peke yake, najua mwenzake hayupo. Mama, sikia neno la Bwana. Kama uko tayari, sogea mbele. Namtafuta, namtafuta. Wewe mama unamfahamu ninayemsema, mwambie aje mbele. Wewe hapo.
Huyo mwambie aje, si huyo hapo, huyo.
Kondo boshekerika maseti rakosokorobo shekenderika bashika rikonda rakasekeria bashiki ndekasiki. Sio huyu, kuna mwingine akija atakwambia. Nyie wengine sogeni tu, tukisha kujaga kwenye uwepo usiogope. My God. Mama sogea hapo, sogea hapo, sogea. Kaeni hapo. My God. Kuna sura ninaiona moyoni. Mama njoo, njoo wewe hapo. Najua wewe sio mjane lakini njoo, njoo, njoo. Kondobo shekerebesiki rakondo robo shekerika masata. Kimbia. Endelea kuomba katika roho sasa. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Sikia. Ni huyu. Ni wewe. Huku moyoni kuna uchungu. Nilimsikia Mungu akisema anachukua nafasi ya aliyekuwa mume wako.
Alisema yeye atakuwa mume wa wajane ili umtumikie Mungu, na upako wake uko juu yako sasa kuziba hilo pengo. Take it in Jesus name. Take it in Jesus name. Kanda rabashike. Rikobos. Yes Lord. Mungu anachukua nafasi kwenye maisha yako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Vifungo na haki zako zinarejeshwa. In the name of Jesus. Somebody endelea kuomba katika roho. Endelea tu kuomba katika roho. Msimzimishe Roho Mtakatifu. Endelea kuomba katika roho. Endelea kuomba katika roho. Endelea kuomba katika roho. Come on, endelea kuomba katika roho. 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 Sister, hautakuwa tena kama ulivyokuwa. Roho ya Bwana inakujilia kwa nguvu, nawe unageuzwa kuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu hajamaliza na wewe. Roho Mtakatifu, naomba umalize naye. Naomba umalize naye kwa utukufu wa jina lako. Naomba umalize naye kwa utukufu wa jina lako. Mchukue, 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 mchukue. Kando ya mito ya maji yaliyo hai umlaze, umfungue ili umtumie kuwafungua wengine. Umfungue ili ukamtumie kuwafungua wengine. Power of the Holy Ghost. Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Mchukue Yesu. Mchukue. Kando ya mito ya maji yaliyo hai umlaze. Kando ya mito ya maji yaliyo hai ukamlaze. Endelea kuomba katika roho. Endelea kuomba katika roho. Endelea kuomba katika roho. Endelea kuomba katika roho. Msinyamaze, msimzimishe roho. Msimzimishe roho. Msimzimishe roho. Msimzimishe roho. Kuna vifungo Yesu anavifungua kwenye maisha yako. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Endelea kuomba. Uwe katika roho. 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 Mungu anakupa macho yenye kuona sasa. Mungu anakupa masikio yenye kusikia sasa. Endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu. Sister, unamwona yule aliyeketi pale, yule pale mwenye mtoto, alafu pembeni yake kuna dada aliyeketi, mlete. Njoo. Simama hapo. Leo unamwona huyu, ndani yake amewekewa mzigo wa kuomba. Leo Mungu anampaka mafuta special kabisa. Kwa sababu ya kile alichokibeba, anapita mahali ambapo sio pazuri sana. Na nimeona roho ya Mungu ikishuka juu yako kwa nguvu. Wewe ni miongoni mwa watu ambao Mungu amewasimamisha kwa ajili ya kanisa la Turiani.
Haijalishi wanakufahamu au hawakufahamu, lakini sasa unapewa macho yenye kuona. Si unamfahamu? Touch! Yes Lord. Yes Lord. Roho ya Mungu inakuteremkia kwa nguvu dada. Kwa kuwa umemtukuza yeye, yeye naye anakutukuza wewe. The glory of God is upon you. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Endelea kuomba. Halo, naona mikono iliyobeba uponyaji. Unajua naiona wapi? Kwenye ile kona pale. Yule pale. Yule pale. Nyuma ya aliyevaa kitambaa cheusi. Jesus, endelea kuomba. Endelea kuomba. Msaidie. Msaidie kwa sababu nguvu za Mungu ziko juu yake. Msaidie kwa sababu nguvu za Mungu ziko juu yake ujue. Karamash. Yes. Yaani hii mikono Bwana inapenda kumtolea Mungu sadaka ujue. Naliona nguvu za Mungu kwenye mikono yako. Leo Mungu amekupaka mafuta. Hii mikono itawekwa juu ya wagonjwa nao watapona. Pokea roho ya neema. Jesus name. Yes. Yes, Karamande. Raboshe kepesete. Rabosha kando repos. Jesus name. Endelea kuomba katika roho, nataka tufike mwisho. Mungu amepokea sadaka zako na moyo wako na vile vilivyoambatana na hizo sadaka, na mikono yako imejaa uponyaji, sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili ya watu wengine. Roho ya Bwana inakujilia kwa nguvu, nawe unageuzwa kuwa mtu mwingine. Kuanzia sasa hautakuwa tena kama ulivyokuwa, asema Bwana. Unageuzwa kuwa mwanamke mwingine. Kwako wamama wengine wakapone. Kwako watakuja wenye njaa wape chakula. Kwako watakuja wenye kiu wape maji. Mungu anakutumia kama bomba. Wanakuja wengi kuja kuchota kwako. Anakutumia kama mti wa kivuli. Waliokaa juani waje wapumzike kwako. Nami naliona roho ya neema ikishuka juu yako mwanamke. Mimi sikujui, lakini Mungu wangu anakujua. Kuanzia sasa hautakuwa tena kama ulivyokuwa, asema Bwana. Bwana wa majeshi ameikumbuka uzao wako, na neema ya Mungu inawaendea waliotawanyika, na Mungu wa majeshi anawarudisha. Na uzao wa tumbo lako utajua ya kwamba mimi ni Bwana. Lamanda rabashe keremeantoko sekibisha nalarasira rekosa ndarapashe keteria maso tokoboshi lekanda rekesoto rikopose kende rika masheke. Kila mtu amshukuru Mungu mahali alipo sasa. Mshukuru Mungu.